Hi guys, welcome to our new episode, Aki Men Can Lie. So you'll be catching up with us every week. Tutakuwa tuna post, but we'll keep you updated tutapost lini. But before we get to the story, let me introduce the one and only Maggie Kasmall.
Tafadhali madam, introduce me kwa heshima na taadhima. Introduce me like a star, like a superstar. Or I can walk out from here. Unajua bado ulikuwa umenibembeleza kukuja hapa.
Excuse me. Enda, kwani tunakubembeleza?
Hebu ni introduce na heshima.
Sucheki ishia.
You know I'm the next Rihanna.
Anyway, take two. Welcome, help me welcome the beautiful, slim,
Her Excellency.
ati Her Excellency. Hmm?
Maggie Kasmall over here.
Mnacheki bangi sasa, mnacheki kitu nawaambianga.
Nitabadilisha pedi. Acha nikwambie.
Hmm?
Kwanza unasema hiyo story ya Aki Men Can Lie.
Mm. Mm-hmm.
Nikakumbuka ushika chini hivi, mtu akakuita fala ukajam, alafu unabaki unacheka unasema yenyewe mimi ni fala.
Mm. Walai, na mimi ni fala. Aha.
Hey! Acha nikwambie kuna huyu boy nilidatingi nilikuwa high school.
Mm-hmm.
Sitamtaja jina juu unaweza pata anaweza watch hii show.
Mm. Mm-hmm.
Sasa boy alikuwa campus. So I was like, okay, mi nasikia fiti juu nimedate boy wa campus na niko high school. Yo, I have class.
Aha.
I'm not like you.
Yeah.
I have class.
Mm.
Unajua, juu mademu wa high school most of the time wanakatanga na watu makanga, pikipiki.
Wa pikipiki.
So I was like, mimi na watu wa pikipiki, na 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 na.
Eh. Mm.
Unajua?
Sasa ukaona kudate first year ndio sasa class for you.
Sikujua hata alikuwa first year, me didn't know, but alikuwa tu campus.
Mm-hmm.
Wewe jua, si unajuanga vile hao wazee hujiintroduce ati, "Hi, I am Jeff.
Yeah.
I am in the first year in JQ University."
Yeah.
Hata kuna shule inaitwa JKU.
Na wale maboy hufanya
Ah, hakuna boy nikalia kienyeji. Acha nikwambie, mwezi nikatia ukifanya hivi ati.
ati cheki, unajua mi nakupenda.
Acha nikwambie. Nakupenda yo.
Mm.
Hakuna boy nikalia kienyeji, alafu ameshika hivi mshipi hivi.
Eh, eh.
Hakuna boy nikalia kienyeji kama.
Ah, so, uh-huh.
Sasa huyo hakukuwa hivyo.
Ah,
So boy, he was my type of course, ako composed. Alafu mimi napenda gangster. Mi sipendi boy wa akiweshe, akiweshe. Mi napenda mwanaume ananipenda but hataki kuonyesha ananipenda, like nakutaka lakini pia si lazima.
Mm. Mm, utaki mtu ako tu gali asisi. Mm-hmm.
Anakwambia cheki si lazima pia.
Mm.
So boy alikuwa hivyo, so of course he was my type. Haya, na alikuwa na pesa kidogo. Sasa kuna this, si tukapendana, mimi nikaingia box.
Mm-hmm. Mm.
There is this thing. Mimi kuna best yangu. Kwanza sitawahi sahau. Sasa nimemaliza high school, sawa, bado tuna date. Ilikuwa Valentine's Day. I'll never ever forget. Wewe motherfucker.
Eh.
Sasa mimi tunaenda show KNT.
Mm.
Unajua KNT?
Mm.
Huko kwa wasanii nishaanza story ya content and all that.
Mm. Mm.
Kutembea tembea na ma celebs ile ile.
Mm.
So niko na best yangu fulani anaitwa Mzee Ndungu. Tunaenda town, tuko tao, tunaenda KNT. Na Ndungu alikuwa anajua, yeah, it was on a Valentine's Day.
Uh-huh. On Valentine's now. Uh-huh.
So unajua wasanii Valentine's Day, sisi tuko mboka.
Yeah, it's tu ya kawaida tu.
Yeah, it's just a normal day, ni siku ya kutafuta pesa.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa the guy nilikuwa nimeongea, sikuwa nimeongea na yeye the whole day cause me na expect kama ni Valentine's Day, mi na expect a man kukua more like Be all lovey-dovey.
Hi girl.
Yeah,
Happy Valentine's Day. I love you so much.
thank you.
Yeah. Mm.
Sijapata hata good morning message.
Mm.
Acha kucheka, sikuwe fala. Na sikuwa mjinga. Sijapata hata good morning message. I'm like, oh, okay.
Yeah.
Mimi naona kwanga na kiburi. Mimi naweza kudanganya. Mimi kama unitext siwezi kutext. I'm like that.
Mm-hmm.
So I was like, okay, me I don't care. As long as naenda kuchill na ma celebrities na niwapostie huku niko na class, I don't care.
Mm.
Sasa mimi nikashikana na bishi yangu tunaenda. On my way napata na chali yangu. Guess what?
Na dem.
Amebeba usikue fala. Story yangu ama ni yako?
Sasa nataka zunipe story haraka nicheke.
Nikuachie story. Nikuachie sawa. So utaniona mimi ni fala, but mimi ni fala tu.
Mm. Mm-hmm.
So the guy amebeba teddy bear kubwa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hey, let me tell you girl.
Hey, couple goals.
Nikajua na maua.
Uh-huh.
Like maua, and then kuna hizi nini za Valentine bag fulani, maybe imebeba watch hapo ndani, hizo za gift.
Mm. So that's the reason why alikuwa amekunyamazia the entire day na kusurprise.
I'm surprised. Oh my God. And then I was surprised, like nimepata surprise before my surprise.
Aha.
So I'm surprised.
Hey.
Hey, people have couple goals out here.
And acha nikwambie, mimi si nikafurahi, nikaenda nikamhug vizuri, oh baby.
Mm. Mm.
Nikajua nimetewa kilove kilove.
Akilove. Mm.
Sio unajua na love.
Mm.
Sasa huyu best yangu alikuwa against this relationship. Alikuwa anashinda akiniambia wewe kubeba ufala.
Mm-hmm.
Unajua? But unajua mwanaume kuambia hivyo, you never know, cause unaweza pata na kuambia hivyo juu anakutaka.
Mm. Yeah.
Definitely ni mabest wengi wanapatanga wanakutaka.
Yeah. Mm.
Si mimi nikaenda show, nika set standards huko na makina mlamua mapicha hapa na pale nini nini nini. Alafu asubuhi nilikuwa nimeletwa mazawadi na boy alikuwa ananikatia. Nilikuwa nimeletewa chain, pete, hizo zawadi za ufala za kishebedutu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sasa si mimi nikaenda home, nikajua basi story imeisha nini nini, na ngoja surprise. So I was like, but kwanza anajiuliza kwa nini nimepata naye na hajanipea hizo vitu. Then I was like, okay, maybe he was waiting for the right time ama the way yeah, the way ata give out that gift.
The right time. Alikuwa amekuprepare evening dinner, what?
So me was like, okay, me I didn't care.
Yeah.
Nikaenda nikamaliza, hey, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 ya usiku. Ai we, Valentine aisha na hujaniletea vitu zangu. So mimi nikaamua acha nimpigie simu niulize, hey babe, kwani where are you, like kwani unafanya?
Oh. Mm.
So he was like, okay, nimeshinda poa, aki nimechoka, mimi hata nimelala. Ai, umelala aje na hujaniletea vitu zangu? So mimi nikaamua kumuuliza, na babe, kwani zile vitu, kwani what happened, like hazijanifika? Do you know what this guy told me? Akaniambia, guy, babe, imagine hazikukuwa zako. Eh? Sasa mimi hata naweza kubuyia kitu kama hiyo.
What do you mean?
Ingekuwa ni yako mi, of course ningekubuyia kitu kubwa, like just flowers yenye utatupa nini, alafu doli, like gosh, like you deserve better.
Mm-hmm.
And I was like, okay, kwani hizo ni za nani?
Uh-huh. Mm.
But imagine za client. Imagine nilikuwa napelekea client, nilikuwa na order, juu boy alikuwa anashopia viatu,
Mnaona kenye naona, mnasikia kenye nasikia. Aha.
nilikuwa na order ya client fulani, so akanitumanisha mpaka na hizo vitu.
Mm. Mm-hmm.
But mind you, tukiwa na ule boy alikuwa ananiambia mbona alikuwa anajaribu kuficha ficha hizi vitu. Ah, me I'm like, we, that's my man, you don't know him, unajua.
Guy. Yeah.
Sasa nikapigia huyo boy cause he's a man of course, nikamwambia, hey, imagine ameniambia, oh pole.
So
Imagine huyo boy ameniambia
anaitwa hivyo.
haitu hivyo, siko mjinga.
Oh, eh.
Nikasema oh, nikamwambia imagine huyo boy ananiambia ati hizo vitu hazikuwa zangu, like sasa nataka kumuuliza as a man, what does that mean?
Mm. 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 What do you think?
What do you think?
Yeah.
Unajua? Akaniambia huyo boy nilikwambia kutoka kitambo akubanga tu fala, like ufala. Like vitu zinakuwa aje za client? Like you unajua kwani amekuwa moya David.
On Valentine's. Eh.
And then it's a coincidence tumepatana na uko yo, akaniambia huyo boy anakubeba ufala. Mi niko zile za
So you mean hata hakukupea anything hiyo siku ya Valentine's?
hata kuambia happy Valentine's Day, sikupata message.
Hata ile after.
Hata ile good message, happy Valentine my love, hakuna.
So in short ulikuwa unajidate.
So imagine, acha nikwambie, usikuwe mjinga wewe, kijana nilikuwanga na yeye.
Mm. Usikuwe mjinga. So but I think pia mademu kuwa respect yourself. Sijui what red flag is red enough ndio uone you decide to walk away. Juu sasa kama hiyo siku unamdate bado. Ulimwacha hiyo siku ama uliendelea kumdate?
I was like, unajua wanaume vile ni watamu kwa uongo wewe. Unasikia mpaka ananionyesha inaitwaje? Evidence.
But before hakukuwa na any other signs of maybe this guy is cheating or something.
Mimi am that person of kuassume vitu cause mimi I don't give my all kwa relationship.
Mm-hmm.
Mimi hata siko kwa serious relationship, unajua?
Mm. Yeah.
So mimi vitu unaniambia saa zingine hazinihusu. I will always go with my feelings. Kama nakutaka nakutaka despite the red flag and cause kuna inaitwaje?
Mm.
There is always a room for change. Mtu anaweza badilika, you never know. Na bado inaweza kwa kitu anakwambia ni ukweli, ume overjudge.
Yeah.
So me I'm that person, si giving you attention, sitakufuatilia, sitafanya nini.
So, mm, mm, mm.
So singejua.
So I think basi madem tu wajue when is it the right time to walk away, because there's a time nilikuwa kwa mat na nikapatana na madem, napandanga mat guys, bado sijafikia kiwango fulani. So
Usijali, nitakupea lift with my Audi.
excuse me, don't go on rides kwa stupid cars, okay?
Okay.
Yes, Probox is not a car.
Okay.
We roll in Benz and matatus.
Oh, sawa. I'm sorry, Madam Class.
Sawa. So nilikuwa nikapatana nikasikia wa mademu wakiongea and there's one chick Alikuwa anasema ati boy wake alimwambia ati anampenda but hayuko ready for a relationship. So I was wondering, kwani this guy is stupid?
Nataka miau. Ah!
Afu this guy is say the lady is saying ati so I decided to, I told him let's take time, we take things slow, nikupende tu, acha tu nikupe tu time, but mi nakupenda na juu pia wewe unanipenda, tupendane hata kama yuko ready for a relationship. So I was wondering, you love me but you want to just roam around freely like an ungoverned two country, unatembea tu ni kama hii ni soccer game. Una na madem,
See, like I think wanaume wanakwanga tu wajanja. Yeye in short anakutaka lakini hakutaki. So hiyo mi according to me hiyo inamaanisha anataka tu mechi na wewe, cause the point unataka kuniambia you don't want any relationship with me na unanitaka ndo tufanye nini?
Si ndio anataka make it doesn't even make sense.
Unajua na si ati ni biashara tunafanya, unanitaka ndio. Unajua ati nataka tu nikuwe na wewe lakini sitaki kuwa na wewe. So in short anataka kuambia I want you to be my
Just make up your mind.
bitch.
Yeah, make up your mind juu it doesn't make sense.
So dem ndo fala, mwanaume ako sawa. It doesn't make sense.
Yeah, na pia madem pia saa ingine tunajibeba ufala pia si wenyewe. Juu boy akikwambia hivyo, and this guy alikuwa hata na mtoi. So the excuse was ati the baby doesn't even look like me. Bitch, the baby looks like him, he smells like him, anatembea kama yeye, ako na hadi forehead kama yake. What the fuck, you can't fight against genetics. Mnaanza hapa sijui kuleta ufala, sijui oh I love him, sijui oh sijui what.
Lakini madem tunadanganyangwa.
Men lie, ufala sana.
They can lie. Like,
Ati unaniambia aje mtoto afanani na wewe na ni kitu inaonekana. Na dem na ufala yako ati juu tu amekwambia na unampenda una
nataka kuprovia mfanane, hebu angalia masikio. Ah, aniambie kama hizi ni mapua zangu. Mimi hata sitoangi makamasi hivyo. Aki wanaume hata kumbe azi. Ona huyu mtoto hana hata meno. Hana meno na unasema nani hana meno. Kumbe hata ni miaka hajafikisha za kumea meno.
Za kumea meno.
Like men can lie. Ni kama kuna hii story nilikuwa na watch juzi. Niki scroll tu hivi TikTok. Napatana na story ya Tiff na T, sijui Tiff na Tiffany, me I don't know which is which. So wanasema Tiff used to have a boyfriend. Sawa. Sikia alikwambia vile madem ni fala, ndio ujue mimi si fala. Dem amekatiwa online. Sawa. Amekatiwa online, akaingia box na wakadate online, hajawahi ona huyu mtu. Alafu mtu anamwambia toka ushago, like she used to live in the village. Anamwambia utoke this place, nitakupeleka Nairobi.
Kai walai yeye ni fala.
Yeye akachukua sister yake hadi.
Unabebana aje hadi na familia?
Unajua? Hadi na familia, sawa. Amekuja kuwekwa Nairobi. Si akakuja. Akamwambia tafuta nyumba, ametafuta nyumba, akapelekwa hadi kwa nyumba nini nini. Let me tell you Maina akablokiwa na story ikaisha hivyo, the guy is not receiving the call.
Nilisikia akisema ati nyumba alisema ni 1B ama ni nini, iko na mattress peke yake.
Sijui.
No, hakuna kijiko, hakuna sufuria, hakuna gas, no nothing, just a mattress.
How can you trust someone mwenye hata hujawahi ona ati, I love you baby, I love you, just kwa video call, you know?
Lakini
And then
but you know sometimes you shouldn't judge the ladies kwa sababu sisi ni watu tunapenda maneno tamu tamu.
tamu tamu. So na tunataka kusikia guy yake si wajinga.
So we mtu akikuonyesha ndio afikie hiyo point ya kutoka ati ameenda kuchukua hadi nyumba, it means sweet, huyo mtu ako na maneno tamu.
Imagine vitu alikuwa ameambiwa wewe. Ama upate alikuwa amemtumia hadi ka 10K ukaona my potential husband, my man, my man.
Afu hapo hiyo time maybe hata hajai tumia hiyo pesa yote 10K.
Man, aki wanaume msikuwe wajinga. Alafu to make the matter worse, hiyo story ikaisha sawa, aliweza kufufuka and all that, sawa, na akakuwa sawa. So after sasa amepata tu pesa pesa and all that, akakuja there is this girl mwenye ni beshte yake. So huyu dem, the other sijui Tiffany, who which is which.
The other Tiff or Tiffany.
Ni story tu niliona TikTok. So kuna huyu beshte mwenye sasa alidate, ana date huyu mwanaume mwenye huyu Tiff mwingine alikuanga na yeye kitambo.
Ex wake.
Una get?
Yeah.
So tena wakakuja wakakuwa mabeshte. So this lady ni beshte na dem ya ex wake.
Na bado ni beshte ya ex wake.
Na tena huyu dem bado anaongea na ex wake. Like it doesn't make sense.
Yeah.
Ati huyu mwanaume anamwambia please I want you to advise my girl, I want her to grow sijui her business. Ati sasa wewe unasaidia dem ya ex wako kujenga maisha. Mimi ka small, eh?
Ujikute.
Nijikute na bado anaingia box, you get?
Yeah.
You get?
So ndio
Alafu napata ati huyu ati wakikosana na demu yake, ex wake, please talk to my mama.
Hello Tiff, aki nimekosana na my girlfriend, please talk to her.
Things are not working out with us. Nini nini?
Really now?
How?
Like how? Uniambia hapo fala ni nani?
Si ni dem tu.
Fala ni nani? Like bado unaendelea kuentertain huyu mjinga mwenye alikuleta na hivi.
Ni dem tu. Mpaka kuacha mataani.
Bado unaendelea kumuentertain just because he has another girlfriend. How do you know huyu dem na chali yake wanashikana wanakubeba ufala? You know, you never know.
Yeah, you never know.
Cause watu wanajifunika kwa blanketi moja, alafu wanakuja kuanikana, tulikuwekea stima kwenyu, tulikubuyia iPhone, tulikufanyia nini? So nilikuwa na watch hizo drama, I'm like, yo, mature up.
Yeah, I think women should also mature up kwa sababu some things, no matter what happens, si vitu za kukuja kuanika beshte yako hapa kwa social media, cause hiyo ni personal life yenyu, alafu mko kwa limelight, hamtasahau hiyo. Hiyo si kitu tutasahau pia sisi, tutaishi kukumbuka. Ah, hata ile siku tutaona pamoja, ah, tunakumbuka.
Na hapo ndo ile point ya unaona vile matajiri tunatafutangwa, tunapigiwa tu masimu all over. We are on demand.
Excuse us. That is so unprofessional. We are on set and you can't even mute your phone.
Okay. I'm sorry for that. So hapo ndo point ya unaambiwa choose your friends wisely. Mimi kuna dem naweza angalia tu hivi bro, like mi hata huwezi niongelesha, huwezi hata niambia haenda ku size. Like, I'm like yo, unani cheki unanishow. Juu unafaa kuangalia level ya msee ya maturity ndo uamue kama atakuwa best yako, the way ana dress, the way msee anaongea, like mnafaa mpelekane hata kama mtakuwa the same character, but at least mna juu mimi kunimekia sense hizo issues zenyu, okay, hazituhusu, hazituhusu.
Yeah. Yeah, true.
Okay, labda zinahusu watu wengine but hazituhusu.
But at the end of the day, you don't know if kama ni mwanaume mwenye anawapima nyinyi, mnakosana tu madem kwa madem.
Mngesolve issues zenyu huko. Anawapima.
But sometimes pia huwa uko na wivu, unachukia tu dem beshte yako juu maybe unaweza, I don't know, but unaweza pata maybe if it's because the things that huyu dem anafanyiwa, ye hiyo time hakufanyiwa. You get?
Hakufanyiwa.
So you never know.
Na at the same time labda walishikana na chali yake juu haujui wasa wamedate for how long. Unajua ati sasa wanakuja kuambia labda upate walikuwa wanamtumia for fame. You never know.
Yeah, true.
Wanaweza kuwa wanamtumia for fame.
It could be possible.
And another thing, bado inaweza kuwa ni mwanaume anawapima ufala. Nyinyi wote mavichwa ting ting kuwagongesha, you know, cause sometimes men love watching drama za wasichana wajinga.
But I saw they posted they are still together.
Anaangalia tu.
The Tiffany is still with that guy. Anaitwa aje?
Simjui mi hata sishughulikangi.
Yeah, the Tiffany is still with that guy. So si wako tu pamoja.
Ni ile story zilikuwa, but unajua huwezi jua kama huyu mwanaume, cause one thing, men doesn't love drama. So the moment you are payuka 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 payuka, unajua bado anaona, anakupima tu, anaona your IQ level mali imefika.
You're immature. When you, yeah.
So alafu to make the matter worse, nasikia Tifa anasema, "Tell your man to tell you the truth. The guy is married. He has a kid." I'm like, yo, mwambie kwambia ukweli. If he truly loves you, mwambie kwambia ukweli. He is my ninashindwa.
Hiyo kitu ili kuingia.
Mimi nilikuwa na tu hizo drama, nasema kwani tu tusichana tuko miaka ngapi? You know I'm young, but kuna vitu
Hiyo kiwango.
like mimi ni fala but sio design, unajua.
Haijafika hapo. Ah, haijafika hapo. Tujipende.
Tell your man to tell you the truth. Bro, wasichana tujiheshimu.
Tujipende madem, tuache kudanganywa danganywa huku nje kama fala. Na boy, hii story ya sijui nakupenda sikupendi, wacha ufala.
Mi one thing mi nasemanga, mimi unajua sijawai kuwa ina serious ile mbele ya Mungu, sijawai kuwa ina serious relationship at my age sahi.
Love yourself.
Mimi one thing nasema, mi nasemanga mi ni shosh, mi sijazeeka sana.
We ni shosh.
Watu wakijiambia wanaonanga nimezeeka juu ya kuniona sana online. So mi one thing, at my age sijai kuwa ina serious relationship, unajua, cause one thing, mimi mwanaume hata akinikatia, cause one thing, I love good men wenye anakaa vizuri, and of course kila dem anataka mwanaume ako na pesa, but hakuna watu wanakwanga waongo kaa watu wenye wanakaa vizuri na wako na pesa. Juu one thing anajua, hata akikukatia anajua huwezi mkataa. This man who has class, anakaa fiti, ameunga, unajua anajuanga definitely.
Yeah. Yeah. Kwanza akosea akuwe ni brown skin. Woi.
Mi hata sipendi ma brown skin.
Na ameenda gym.
Imagine. So najuanga, so mimi one thing, mimi sijaipenda that truly, like ile ninapenda umsi. So madem, Wewe jua tu unabeba ufala.
Don't love with your entire being.
Don't love with your
Be smart up here.
be smart. We tulia tu. Ndio ile time utajua huyu mwanaume juu hata wewe mwenye anakwambia alifanyanga hivyo sijui teddy bear. I was like, okay, it's just a normal thing. Like mimi hata ikunishtua, I'm like wewe hata ndo unashtuka, unachoka kujiexplain.
Yeah.
Unajua ni nani? I'm like siko huko.
Huko huko. We ulishaondokea kitambo.
Mimi siko huko. Mimi nishatoka. Like I already expected that, unajua, cause hakuna mwanaume umeumbiwa hapa ati Mungu amesema ndio huyu wako, ati my man, my man, my man.
Yeah.
Aranga today tukisema hivyo TikTok. My man, my man, my man.
But see, they are man. Watu wapendane huku nje.
Ha?
If you meet someone and you love each other and you're benefiting from that relationship, you just focus on it.
Unajua ni watu wangapi wanamuita my man?
Na mwache kubeba ufala. Hakuna red flag yenye ni red itawahi turn green. If you see those two red flags huko nje, just walk out. Watu ni wengi huku nje.
Ndio. Usipende that much, usipende.
So guys, you catch up with us on our next episode. Tuendelee kuchambua hizi madramas ziko huku nje za relationship. If you want to talk to us, comment, na pia unaweza tupata kwa social media at Maggie Kasmall, at Tahira Gathoni. Comment, who can you tell us what lie were you given that broke you entirely?